Iqra FM.
Nimekuja mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kutimiza ndoto ya Mheshimiwa Rais. Nimekuja mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Mwanza. Ahadi yangu ni kumheshimisha Rais na ndoto zake kwa wema ambao amenifanyia, kwa kunipa nafasi miongoni mwa mamilioni ya Watanzania. Mimi sina lolote, sio chochote, lakini ameona anitangulize mbele na nyie mnifuate. Kwa hiyo nitampa heshima hiyo Mheshimiwa Rais kwa kumtendea wema, kwa kuyafanya yale mazuri ambayo anatarajia yatafanyika ndani ya mkoa wa Mwanza. Lakini pia niwaahidi kwamba mimi na timu ya viongozi wenzangu tutafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kuwatumikia wana Mwanza bila kuchoka, kwa sababu hayo ndiyo malengo na majukumu ya serikali ya Rais Samia. Niwaombe sana, endeleeni kuiunga mkono serikali ya Rais Samia. Endeleeni kumuunga mkono mkuu wetu wa wilaya ambaye anafanya kazi nzuri sana, na mimi ninamfahamu vizuri sana. Mimi ninatoka mkoa wa Lindi na yeye anatoka mkoa wa Lindi. Lakini pia mimi nilikuwa mbunge kwenye mkoa wetu wa Lindi na yeye akafuatia ubunge kwenye mkoa wa Lindi. Kwa hiyo ninamfahamu sana. Ni kijana mwenye imani, ni kijana mstaarabu, kijana ambaye sijawahi kusikia akigombana na mtu, lakini pia ni mwadilifu. Mheshimiwa Masala, endelea hivyo hivyo. Lakini la mwisho, mimi ninapenda wananchi wa mkoa wa Mwanza, wale watakaopata fursa ya kuja ofisi ya mkuu wa mkoa, kwanza milango iko wazi, njooni nitawasikiliza. Lakini pia mimi huwa ninasema mimi sina mpambe wala sina chawa. Mimi nilivyo ndivyo hivyo. Anayenitafuta awasiliane na mkuu wa wilaya, awasiliane na katibu wa mkuu wa mkoa. Lakini ukinitumia ujumbe nitakwambia lini nipo, njoo niambie jambo ambalo unalifikiria. Yale ninayoyaweza nitayatatua, nisiyoyaweza nitakushauri uyapeleke wapi yaweze kutatuliwa. Lakini utamaduni na mila zangu huwa sipokei maneno ya majungu ya kuwafitini watu wengine, kwa sababu ninaamini na Mwenyezi Mungu anasema fitina ni kitu kibaya, lakini mafikio ya wanafiki na wafitini ni finari jahannam, tena kwenye moto ule wa chini kabisa unaounguza. Kwa hiyo ninajitahidi kujiepusha na fitina na sipendelei kupokea fitina. Ukija ukaeleza umedhulumiwa, nitasimamia haki yako iweze kupatikana. Nitasimamia haki za wanyonge, nitasimamia haki za wenye uwezo, nitasimamia haki za Waislamu, nitasimamia haki za wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hayo ndiyo tulioelekezwa kuyafanya. Lakini wale ambao, maana siku moja mtu akaniambia, unajua hapa ni mjini na mjini kuna mambo mengi, na hapa mjini kuna watoto wa mjini, na mara nyingi watoto wa mjini wanapenda kutuingiza mkenge viongozi, wanataka tushirikiane nao kufanya dhuluma. Jambo hilo siliwezi, na ninaomba wale wanaojiandaa kufanya hivyo watafute mtu mwingine wa kumweleza hayo. Mimi sio silka na utamaduni wangu. Kwa hiyo niwatakieni kila la heri. Kesho tunaelekea kwenye Idi. Kwa hiyo niwatakieni Idi Mubarak, niwatakieni amani na utulivu kwenye familia zenu. Lakini zaidi ya yote basi tuziangalie familia zetu tunapoelekea kwenye sherehe za Idi Mubarak. Tuwatunze vijana wetu, tusiwaache waende ovyo mitaani, wasiende kwenye madisko huko na baadaye tukaletewa habari mbaya. Kwa hiyo nimalize kwa kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini nimshukuru sana shehe wetu wa mkoa.
Sheikh Hassan amekuwa na ushirikiano mkubwa sana na serikali, na bila shaka anaelewa kwamba tunaambiwa tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tuwatii na wale wenye mamlaka miongoni mwetu. Kwa hiyo shehe wetu anaelewa kwamba hayo ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana amekuwa mstari wa mbele kumtakia heri rais wetu. Amekuwa mstari wa mbele kuwaongoza Waislamu kumtokea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais akiwa imara, nchi itakuwa imara. Rais wetu akiyumba, nchi yetu itayumba. Na hatuwezi kupata mazingira mazuri ya kuabudu kama nchi yetu haitakuwa kwenye mazingira ya usalama, utulivu, ya umoja na mshikamano. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ninawashukuruni sana. Deni la fedha hulipwa kwa fedha, deni la wema hulipwa kwa wema, deni la hisani hulipwa kwa hisani. Tuendelee kufanyiana wema na heri. Mwenyezi Mungu atatulipa duniani na kesho ahera. Baada ya maelezo yangu hayo, leo sio siku ya hotuba ndefu. Leo ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa riziki ambayo viongozi hawa wametuandalia. Tutatembea, tutawafikieni, tutawasikiliza wananchi pale walipo, na hatutajigeuza mamengimeza kukaa maofisini. Tutawafuata wananchi kule waliko, tutawasikiliza kwa wema na busara, lakini pia tutatumia uwezo na karama ambazo Mwenyezi Mungu ametupa kuweza kushughulikia kero na kuleta maendeleo hapa Mwanza. Ninawashukuruni sana, asanteni sana.
Iqra FM.